Shangazi, hizi taarifa wape kwa umakini, maana si unazijua afya zao, na wakishatulia utanipigia ili tupange taratibu kuhusu mazishi. Sawa
Poleni sana. Mage ameniambia kila kitu.
Tumeshapoa. Vipi, kuna taarifa zozote zile?
Hii ni kesi ya mauaji. Na huenda kana mahusiano kwa ukaribu na kifo cha Muna pamoja na dada yake alipo gerezani.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Unamaanisha nini?
Bado uchunguzi unaendelea. Bilivyo, nahisi kabla hujasafiri utafika ofisini kwa Mage. Ana maswali kidogo ya kukuuliza. Ili wewe ukiondoka, si tubaki tuendelee na uchunguzi.
sawa, nitafanya hivyo.
Sawa.
Dada, nami nataka kwenda kumuona Kingu.
Unajua hospitalini hawaruhusu watu wengi. Cha kufanya wewe nenda na Hawa. Mimi nikitoka hospitalini nitakuja huko moja kwa moja.
Fina, dada yupo sahihi. Najua unahitaji kwenda kumwona mwenzio, lakini kwa sasa anahitaji watu wazima zaidi. Akitoka hospitali utamwona tu, usijali.
Sawa basi, ngoja nikajiandae.
Hawa, msubiri Fina ajiandae. Kisha utakuja naye.
Sawa.
Wewe. Wewe. Sasa wewe sehemu zote za kulala hujaziona mpaka ukaamua kuja kulala hapa kibarazani. Aya, unataka usikilize nini? Unataka usikilize nini? Just do it.
Achana naye bana. Pale getini kuna jua kali sana.
Weye Masa, weye una roho nzuri ati kuliko huyu mwenzangu ana roho mbaya huyu baba na hiki kipara chake.
Sio Masa. Nilishakwambia anaitwa Martha. Alafu unapoongea na bosi wako sio kama unaongea na mfanyakazi mwenzio. Akili yangu unaijua. Nitakufukuza kazi sasa hivi uende ukahangaike mtaani huko.
Baby, mimi ngoja niwaache. Naenda kwa rafiki yangu kumuona mara moja.
Ah. Sawa, hakuna shida. Asante sana. Nimeenjoy kwa kidogo ulichonipa.
Una maneno sana wewe.
Wewe, nenda kamfungulia madamu wako geti.
Nyoko we, fu. Kamfungulie mwenyewe ati. Haiwezekani weye kipara kula ule mwenyewe alafu mimi ndo kamfungulie geti. Weye umeona wapi? Kamfungulie mwenyewe muone vile.
Basi inatosha. Calm down, cool my man. Keep quiet. Kudadadeki. Yaani bado kidogo tu leo ningeumbuka.
Weye Wewe subiria tu. Waswahili wanasema ati za mwizi 40, ila wewe siku kikutwa kaka, mi ati nitacheka Kiingereza ati hey, hey, how are you? I'm fine. I got no. Wewe subiria, wewe unaifanya master plan, kazi unayo wewe.
Za mwizi 40 kwako wewe mtoto wa Kizanzibari mluka makwachu. Makwachu makachu sijui mnaita. Sio sisi watoto wa huku bara wabeba zege downtown kitambo. Mimi nimezaliwa Muhimbili. Tofauti na wewe, sijui umezaliwa kwenye bahari afu uje kunifananisha na mimi. Mimi mafia. Michezo nishacheza sana. Kuna siku moja mademu wanne wakaingia dabu alafu wakatoka dabu hawajajua, alafu wote nikapiga.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Tena ati mbaya sana ati. Sawa, wajifanye mjanja, wajifanye una akili nyingi ati. Sema one day kila kitu watu watajua na ule masa atajua ukweli wote. Mimi nakuangalia tu nakuchora. Wewe yani unaniamrisha kama mfanyakazi wako wewe? Ah, imeniuma.
Kitu ambacho ukijui mimi mtu wa mademu. Wamekuja mademu, mtaacha mademu. Na kila sehemu mimi mtu wa mademu.
Ah, wewe mtu wa kazi, unataka kufanya kazi one day yes. Wewe kitakuramba wewe. Muone kipara kibaya na masenye mbaya.
Hamna masa wala mase. Mtu wa kazi.
Sawa.
Vipi mwenzetu? Safari ya wapi?
Natoka mara moja.
Unatoka? Yaani unajua kabisa tumefiwa. Baadaye ukae tuwape support Kingu pamoja na Bilivu. Wewe ndio kwanza unaenda kwenye mambo yako na haujali kuhusu hilo.
Sasa mimi taarifa za msiba ameniambia nani? Isitoshe tayari nimeshajiandaa. Natoka narudi sio muda.
Huyu vipi? Yes, alikuwa anajifanya anapenda sana familia kina Bilivu. Ona sasa. Yaani hajali kuhusu chochote. Yeye anaondoka tu.
Achana naye tu dada.
Ingia. Vipi, mbona leo una furaha sana hivyo? Kuna umbea mtaani kwetu nini?
Hakuna cha umbea wala nini. Sema na furaha zangu tu binafsi.
Wewe wewe. Aya, niambie.
Ndivyokuwa nakuja kwako, nikapita kwa shemeji yako Winnie. Leo nimebahatika kuingia ndani kwake. Ni pazuri jamani, asikwambie mtu.
Nilijua tu hii furaha yako sio bure. Penzi jipya hilo.
Penzi jipya tunalo na tunatamba nalo.
Wewe.
Aya, vipi wewe? Mbona papo kimya sana hapa?
Umeenda kazini lakini mama ameenda kwake.
Ah, kuhusiana na mama wewe achana naye. Huyo najua kashaondoka. Maana hata angepitaga pale kwa babako, huwa anamkuta anapika pika. Mpaka nikazani kama amemuoa.
Nini? Unamaanisha mama anakuaga kwa baba mdogo?
Ndiyo.
Hapana. Ili jambo siwezi nikalifumbia macho. Ni lazima nijue kinachoendelea.
Bana, maisha yenyewe hata hayatabiriki. Leo tupo, kesho hatupo. Muache, labda ameamua kumlisi mama yako, kwani hutaki baba?
Lakini Masoli ni babangu mdogo.
Hebu niambie.
Shem, pole sana.
Tushapoa.
Baby, Kingu anaendeleaje?
Bado hajazinduka.
Lakini Shem, vipi kuhusiana na mazishi? Mnapeleka kijijini au?
Lazima iwe hivyo. Hapa tunamsikilizia Tony tu akae sawa ili tuondoke, maana ni lazima akamzike baba yake.
Kazi yangu rasmi imeshaanza. Najua kila mtu ana taarifa juu ya kile kilichotokea.
Ndiyo.
Mimi sijui chochote madam.
Tayari nimeshamwangamiza Pastor. Kinachofuata sasa ni target ya pili. Lakini kwanza nahitaji kujua kila kitu kinachoendelea pande zote mbili.
Kwa upande wangu taarifa nilizonazo kwa mtoto wa Pastor amezimia badala ya kusikia babake amefariki.
Lakini madam, swala la kuua ni kesi ya jinai na ukikamatwa utafungwa kifungo cha maisha.
Shut up! Are you mad? Robi, nilikwambia toka mwanzo, kama ukikubali kuungana kufanya kazi na mimi, basi chochote kile ambacho kitanikuta mimi kitawakuta na nyinyi pia. Kwa hivyo kazi ipo kwenye kuhakikisha mnajua kila kitu kinachoendelea ili tujue jinsi gani tunajilinda.
Sawa.
Najua Daniel ataanza kuifuatilia hii kesi. Jukumu lako ni kuhakikisha unakataa ukweli wote na ushahidi wowote ule utakaojitokeza, lakini pia kunijulisha kila kitu kinachoendelea kuhusu hii kesi.
Sawa.
Kwako Munira, kazi yako ni kunipatia taarifa zote zinazoendelea nyumbani kwao.
Sawa.
Ehe. Shoga, afu nitaka nisahau. Hapa ndo kwa mpenzi wangu, aka shemeji yako wa kweli.
Una uhakika ndo anapoishi hapa?
Ndiyo. Sasa kwa nini nikudanganye jamani? Au kuna siku mimi na yeye tumewekeana matani kwenye sehemu ya ukweli?
Sio hivyo bwana, lakini namfahamu mmiliki wa hii nyumba. Ni mwanamke sio mwanaume.
So hivyo, huenda mmiliki unayemfahamu kauza, na sasa kuna mmiliki mwingine.
Labda bwana.
Haya, tuendelee na safari yetu.
Shoga yangu, basi tutawasiliana. Ngoja mimi nimcheki ba mdogo.
Sawa, ukipata muda basi usisahau kuja kunitembelea.
Maana hujaja siku nyingi sana nyumbani.
Sasa shogangu, hata usijali, mimi nitakuja. Haya, bye.
Wini mama, kumbe ni wewe. Naona umepona sasa.
Ndiyo, shikamoo.
Marahaba.
Nasikia mama sasa hivi anakaa hapa.
Ndiyo mwanangu, ila kwa sasa ametoka, ameenda kwenye mambo yao hayo ya vikoba vikoba hayo.
Sasa ba mdogo, kwa nini mama akae hapa na kati kule ana nyumba yake? Isitoshe wewe hapa si unakaa chumba kimoja tu.
Asante. Sasa kuna ubaya gani Wini? Nikwambie tu mwanangu, mimi na mamako kwa sasa ni wapenzi.
Hata kama, lakini tambua wewe ni mdogo wake baba yangu. Mbona hapo wanawake wengi sana huko nje? Na kwa nini utoke na mama yangu? Mimi mahusiano yenu sikubaliani nayo kabisa. Sitaki hata kuyasikia, yaani sitaki. Shi.
Asante Kalesa. Wewe unaongea hivyo kama nani? Eh? Wewe ni mtoto na utabaki kuwa mtoto. Nikwambie tu Wini, siku zote sikio halizidi kichwa. Shenzi Daslam we, mbuzi kabusunusu.
Kingu, umeamka?
Ndiyo dada, lakini nimeota ndoto mbaya sana. Eti babangu amefariki. Alafu mbona nipo hospitali?
Kingu, kwa sasa haupo sawa, ila hakuna chochote kibaya kitakachokukuta.
Bro amefariki.
What? Hapana, hapana, haiwezekani. Babangu amefariki.
Tony, usilie. Huo ndio ukweli.
Nilikuwa na baba tu. Sasa kwa nini ameondoka? Kwa nini ameniacha peke yangu?
Kingo, tupo pamoja na wewe siku zote.
Namtaka baba yangu. Namtaka baba yangu.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani